Leo wewe jiulize, kwa siku unaweza kupita siku bila kufanya kosa? Ni uongo. Illa man rahima rabbu, isipokuwa yule ambaye Allah atafanya nini? Atamrehemu na kumhurumia. Lakini leo alfajiri tu inapoingia, ukaja msikitini kusali, ukatoka kusali, ukaenda na mambo yako, kuna makosa unaweza kuyateleza kuyafanya, na kuna baadhi makosa haya wanayafanya kila siku, na makosa yenyewe ni kupuuza wakati wa swala. Leo ni wangapi wanaswali alfajua badala ya alfajiri? Nikisema alfajua mnanielewa? Alfajua ni mtu ambaye anaswali jua lishachomoza, amelala we, kapigwa makisi na mbu, kanyonywa na kunguni we, mpaka jua limemtokea, ndo subhanallah, alfajiri imepita. Ndio pale wamuona mtu anatawadha, ndio Allahu akbar. Tena yaswaliwa wapi? Nyumbani. Alfajua hiyo unatakiwa uswali alfajiri. Sasa leo kuna baadhi ya watu ukiwakosa alfajiri utawapata adhuhuri, ukimpata adhuhuri utamkosa alasiri. Angalia anapokwenda shekhe, yani kwa siku hawezi kuswali kwa jamaa, lazima kuna swala zitampita tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa maneno makali kwao, fawailun lilmusallin. Watu gani hao? Alladhina hum an salatihim sahun. Adhabu kali kwa wale wanaoswali. Watu gani? Ambao swala zao wanazisahau, sio wale ambao hawaswali kabisa. Ni wale ambao swala zao wanazisahau. Alfajiri umuoni, utamuona adhuhuri. Alfajiri ukimuona adhuhuri umuoni, ukimuona adhuhuri alasiri umuoni. Wamuona mtu amekaa kipembe cha msikiti shaka pale, Allahu akbar, washangaa zimepigwa rakaa mbili, ametoa salamu. Wauliza kwani mchana ubwana kupiga sunna ama vipi? Baada ya kutoa salamu waona rakaa nne hizo zimefuata, hujua adhuhuri ya kuswali huyo. Akitoa salamu namna hii pa waona alasiri imepigwa pa. Shekhe, ntarawehe hiyo? Kama waswali hivyo shekhe, wewe unaingia kwenye aya ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Allah anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban. Hii swala hii imefaradhishwa na Allah kwa wakati maalumu. Tena Jibrilu alayhi salam alikuja kumfundisha mtume nyakati za swala, alikuwa yeye akimswalisha mtume ili kumfundisha nyakati za swala. Lakini leo maal asafi shadid, wallahi inakuwa ni mtihani mkubwa sana Sheikh.